Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni mara baada ya ligi kusimama kupisha michuano ya Mapinduzi Cup. Hatimaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club inarejea dimbani katika dimba la Mkapa majira ya saa 12:15 jioni, ambapo Yanga Sports Club watakwenda kualika Ihefu ukiwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wakicheza mchezo wa 21 huku na Ihefu nao pia wakicheza mchezo wao wa mzunguko wa 21 wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa mujibu wa kocha Nabi tayari wachezaji wake wanautaka mchezo huo. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga na unaamini Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, ambapo ikumbukwe Ihefu ndiyo timu ambayo ilizima zile unbeaten za klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, nenda eneo la kulike video hii, like kama unaamini Yanga watakwenda kuifunga Ihefu. Na ikumbuke kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo kileleni wakiwa wamecheza mechi 19. Yanga Sports Club ameshinda michezo 16, amesare michezo miwili tu huku akipoteza mchezo mmoja, na mchezo huo Yanga alopoteza ni dhidi ya Ihefu. Kwa hiyo Yanga wanakwambia wanakwenda kulipa kisasi mbele ya Ihefu. Na ikumbuke Yanga amefunga mabao 37 na kuruhusu mabao 10. Yanga ana pointi 50 zinazomfanya kuwa kileleni. Lakini kwa upande wa Ihefu wao wanakamata nafasi ya 13 katika ligi kuu ya NBC akiwa amecheza mechi 19, amedraw mechi 2, ameshinda mechi 6 na kupoteza michezo 11. Ihefu ana alama 20 dhidi ya alama 50 za Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga amemzidi Ihefu alama 30. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 4, na katika mara 4 hiyo Yanga ameshinda mara 3, Ihefu akishinda mara 1. Na mara mwisho kukutana katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ulimalizika kwa Ihefu kushinda bao 2-1, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Sokoine Mbeya tarehe 29 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 10 jioni, ambapo goli la Yanga lilifungwa na Bangala huku mabao mawili ya Ihefu yakifungwa na Neva Tigeri na Leni Kisu. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Ihefu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga akifanya press conference na waandishi wa habari, ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hili ni pigo zito kwa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na majeraha ni golikipa namba 2, hapa tukienda kumuongelea Abu Twalibu Msheri. Abu Twalibu Msheri, kumbukwe taarifa za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa ameanza mazoezi, lakini ni mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na mgogoro na klabu yake ya soka ya Yanga ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto, ambaye mpaka sasa hajaweza kuripoti kambini, na inatokana na kwamba yeye alisema kwamba amevunja mkataba na klabu hiyo, lakini Yanga bado wanamtambua kama mchezaji wao. Kwa hiyo Faisal naye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Ihefu. Na mchezaji wa pili watatu wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane. Ikumbuke Dennis Nkane aliweza kuumia, yani aliweza kuvunjika mfupa wa goti. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa anauguza majeraha yake, na mchezaji huyu atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu. Na mchezaji wa nne wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji mpya, ingizo jipya, hapa tukienda kumuongelea Kennedy Musonda. Kennedy Musonda raia wa Zambia atakwenda kukosekana. Hii ni kutokana na kuto kuingia bado katika mfumo wa kocha Nabi. Kwa hiyo atakwenda kutumika katika michezo ijayo na si mchezo huu, kwa sababu tumeshuhudia Yanga imeweza kumtambulisha kwa sasa ndiyo ameanza mazoezi. Kwa hiyo lazima aingie kwenye mfumo wa Nabi ili aweze kupatiwa nafasi ya kucheza. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao ni confirmed watakaokwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Ni pigo kubwa kukosekana kwa Faisal, kukosekana kwa Abutwalib Mshery, Kennedy Musonda, lakini ndio hivyo Yanga wenyewe wanakuambia Mayele atatetema. Sasa kama unaamini Mayele atatetema, nenda eneo la comment ka comment Mayele atatetema. Asante, bye bye.